Lakini pia ishu nzima ya VAR. Lakini baada ya kutangazwa kwa hawa waamuzi, Azim Dewji yeye ana mashaka na Ahmed Arajiga kuelekea kwenye mechi hii, hasa katika upande wa kikosi cha Simba. Mimi sio mzungumzaji sana.
Mimi binafsi Arajiga akichezesha nitajua tu kwamba Simba wataonewa, na namwambia kwamba sina uwezo wote wa kumzuia asichezeshe, lakini akichezesha tutakuwa tunamuona. Unaona, kuna mechi hapa mtakumbuka wengine wadogo wenyewe miaka 30 iliyopita tuliacha mpira half time tukatoka. Mechi alikuwa anachezesha marehemu refa wa zamani Hafiz Ali, tulitoka dakika 30 na nusu saa, lakini tukacheza naye Kombe la Afrika Mashariki tena na refa huyo huyo tulimwonya kwamba ukituletea mchezo sisi tutatoka. Kwa hiyo siku ile kama watu wa Yanga ambao wako wazima waliona kwamba dakika 20 Ben Mkapa akapewa kadi nyekundu na Mzirai akapewa kadi nyekundu. Lakini ale marehemu alikuwa ni mpenzi wa Yanga, lakini unapotaka kusema ukweli basi lazima ufanye ukweli, unaona. Kwa hiyo kama ni huyo tunamwambia kabisa tutakuwa tunamwangalia kutoka mwanzo mpaka mwisho, na si kosa wewe penda, lakini kama ni mzazi unaweza kumpenda mtoto wako mmoja, lakini huoneshi hadharani kwamba na mimi nampenda fulani. Maana watoto wengine wataanza sio kumchukia mama, lakini watamchukia yule mtoto kwamba huyu mtoto anapendwa mama, basi wanaanza kumtesa. Hii mechi ikichezwa, refa awe anajua ni mwezi, nilivyosema mwanzoni kabisa, ni mwezi mtukufu, amweke Mungu mbele kuliko kuweka pesa au kishabisha alichokipata, ili kuhakikisha anachezesha mpira kwa haki, sio kwa kupendelea. Na kama ni Muislamu au ni Mkristo, wote watakuwa nafunga, basi kama anataka kupendelea kwa siku hiyo wasifunge, awe kama mwenzetu. Saa mimi bwana, kwa ajili napenda pesa, mimi najiweka pembeni, aseme wazi kabisa.
Okay, huyu ni mzee wetu mama vipi, bora niziba. Bora niziba bwana. Okay, Azim Dewji, mfadhili wa zamani wa kikosi cha Simba, akizungumzia ishu nzima ya hofu yake endapo Ahmed Arajiga akapewa rungu hili na amepewa of course kuelekea kwenye hili pambano. Huyu tumweke pending kidogo. Tuzungumzie ishu nzima ya Ahmed Arajiga. Jana hapa tulikuwa tunafanya ubashiri mimi na wewe Kanda pamoja na maadamu hapa. Recent performances za waamuzi wetu tukaondoka na Ahmed Arajiga. Nini wewe kilikutuma ukamappoint yeye? Na wenyewe kamati wamepita mle ambamo wewe ulikuwa na bashiri ama sisi sote humu ndani tulikuwa tunaamini kwamba Arajiga anaweza akapewa. Vitu gani vilikuaminisha kwamba Arajiga ni mtu sahihi kusimamia hii dabi?
Nitarudi kwenye vitu ambavyo nishai kuzungumza hapo awali. CAF wao wameshaainisha kwamba kila ligi itakuwa ina michezo ambayo ni lazima igawanywe kwenye hadhi ya mchezo. Kuna category C, kuna category B, kuna category A. Kila category ina michezo yenye hadhi husika. Mfano, category C ni ile michezo yenye hadhi ya kawaida. Category B ni ile michezo yenye hadhi ya wastani. Category A ni ile michezo yenye hadhi ya juu kabisa. Sasa michezo hii, mchezo huu wa Kariakoo Derby ni mchezo wa category A, mchezo wenye hadhi ya juu mno. It means huu mchezo, ndio maana hata ukiangalia orodha ya watu ambao wametajwa siku ya leo watakaoshughulikia huu mchezo ni orodha kubwa sana. Unazungumza humo ndani wa usalama, sijui kina general coordinator, angalia aina ya general coordinator aliyewekwa pale, Baraka Kizuguto.
Yes.
Baraka Kizuguto ni general coordinator wa michuano ya CAF, unaona?
Michuano ya CAF.
Yaani watu wengi walioorodheshwa pale. Kuna nimetaja watu wa usalama ambao wanaenda mbali mpaka serikalini and so on. Hii si bahati mbaya. Michezo ya aina hii ni michezo ambayo kutokana na hadhi yake, hadhi hii inaletwa pia na issue na zita hizi hisia za nje ya uwanja mpaka pale dakika 90 zitakapotamatika na baada ya zile dakika 90.
Ndio.
Hiyo ndo maana ya huu mchezo kuweka kwenye kategori A. Sasa ukishawekwa mchezo kategori A, ni lazima wale officiators wa ule mchezo wawe ni officiators wa daraja la juu. Yaani hapa hatakiwi mtu janja janja, mtu ambaye una mashaka naye, hatakiwi mtu mwenye mashaka. Anatakiwa mtu ambaye ana uwezo wa kusimamia weledi, anatakiwa mtu ambaye katika jukumu lake analifanya kwa ufasaha wa asilimia si chini ya 95. Hizo tano tunauacha ubinadamu, lakini ufanisi watakachokifanya usiwe chini ya asilimia 95.
Ndio.
Waamuzi waliowekwa kwenye huu mchezo, Ahmed Arajiga, Frank Mkono na Nasir, hawa ni waamuzi ambao
Yes. Kwanza wana beji za FIFA wote.
kwa kipindi hichi tukisema tunahitaji waamuzi bora kwenye taifa letu, list ni hii hapa.
Hamna pingamizi kwa waamuzi watatu ambao wataingia uwanjani kuchezesha ule mchezo.
So.
Kuthibitisha hili, CAF siku za hivi karibuni wameteua waamuzi mara mbili kutoka Tanzania, seti nzima ya waamuzi kwenda kuchezesha michuano ya CAF. Tumeshuhudia CAF Confederations Cup, good enough, tukashuhudia pia na qualifications za michuano ya World Cup.
Yes.
Ahmed Arajiga, Mkono pamoja na Nasib, hawa ndio watakaochezesha mchezo wa Algeria. Kama mchezo wa Algeria. Ahmed Arajiga, Frank na mwenzie tena hao Kasim ndio waliochezesha mchezo wa RS Berkane na ulikuwa ni RS Berkane na Stellenbosch ya South Africa.
Kasim Mpanga. Stellenbosch wala South Africa.
Yes. Kwa nini? Kwa sababu hadhi yao ni kubwa pia. Kwa hiyo hawa kwenye taifa letu kwa hivi sasa ndio waamuzi kati ya waamuzi wachache wenye uwezo wa kuchezesha mchezo wa kategori A. Sio tu dabi. Yani ondoa hiyo notion ya dabi. Hawa ndio waamuzi wenye hadhi ya kuchezesha mchezo wa kategori A. Kwa hiyo mchezo wowote utakaodondokea kategori A, hawa ndio wanastahili kuchezesha.
Iwe Mzizima Dabi, iwe Dadabe, Kariakoo Dabi.
Game iwe Mzizima Dabi, iwe Dar es Salaam Dabi, iwe Kariakoo Dabi. As long as mchezo huo unadondoka kwenye kategori A ya shirikisho la soka Tanzania bara, basi hawa ndio waamuzi wetu.
Kwa hiyo sio kosa kujirudia rudia.
Sio kosa kwa sababu
Yaani kama alivyochezesha Mzizima Dabi juzi Ahmed Arajiga, leo tunamzungumzia kwenye Kariakoo Dabi, sio kosa kwa kuwa wamesimamia miko ya uamuzi kiujumla.
yeah. Sio kosa kwa sababu yeah. Mwamuzi Beida wa Mauritania ni mwamuzi ambaye kwenye kipindi cha miaka takriban miwili mitatu, kila lilipokuwa linakuja jambo kubwa la CAF, Beida alikuwa anasimama kati. Beida alichezesha fainali ya AFCON, Beida alichezesha fainali ya CAF Confederations Cup. Hii ni michuano mikubwa ndani ya space ndogo tu, Beida anajirudia. Beida alikuwa anapewa hadhi ile michezo mikubwa kabisa. Beida anasimama kati. Beida haikuja kwa bahati mbaya.
Haikuja kwa bahati mbaya.
Beida alijitengenezea hilo daraja kwamba mimi ikitokea mnahitaji waamuzi wa daraja fulani, mimi nahitajika. Kenya wana mtu anaitwa Peter Waweru.
Yes.
Peter Waweru pale utakapokuta VAR room inahitaji mwamuzi wa kategori A, Peter Waweru yupo. Peter Waweru leo tunazungumza ni mwamuzi pekee kutoka East Africa, anaenda kuchezesha michuano ya CHAN kwa akisimama kwenye upande wa VAR. Hizi si vitu vinavyokuja kwa bahati mbaya, ni uwezo ambao amejitengenezea. Kwa hiyo Ahmed Arajiga kujirudia kwenye michezo ya kategori A, hili ni jambo ambalo halijaja kwa bahati mbaya, kwa sababu ameelevate daraja lake, amejisogeza tofauti na waamuzi wengi wakati amejisogeza kwenye daraja waliokuwepo kina Haile Selassie, amejisogeza kwenye daraja waliokuwepo kina Ramadhan Kayoko, ameenda kujitengenezea daraja lake. Sasa hivi utakaposema marking scheme ya waamuzi Tanzania, Ahmed Arajiga ndo marking scheme ya waamuzi kwenye taifa letu.
Okay.
Kwa hiyo atakachokifanya Ahmed Arajiga, ikitokea siku tumeona Ahmed Arajiga amedrop, tunajua tasnia nzima ya waamuzi hakutokuwa na mwamuzi bora, kwa sababu yeye tayari amesha set standard kwamba pale utakapofikiria ubora, jina la kwanza ni Ahmed Arajiga, jina la pili Ahmed Arajiga, jina la tatu Ahmed Arajiga.
Yale.